Karibu tena Sauti Yako Nguvu Yako, kuelewa umuhimu wa kupiga kura. Ni mimi nduguyo Abdurazaki Maduga. Leo tuko na wageni wetu watatu. Karibuni sana ndugu zangu.
Asante.
Asante.
Karibuni sana sana sana.
Asante.
Leo mada yetu kubwa itakuwa ni wito wa kuchukua hatua kuhamasisha jamii yako, jinsi ya kuwa balozi wa upigaji kura na kuwahamasisha wengine kushiriki kupiga kura. Sasa kabla tujaingia kwenye mada moja kwa moja, kwanza tuanze na utambulisho. Karibu kaka.
Nashukuru. Kwa majina anaitwa Mlisho Chuchunge, natokea Morogoro Manispaa, kata ya Mwembesongo, mtaa Riverside.
Ndio. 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 Ndio.
Kwenye mambo ya kijamii, mimi ni katibu wa kamati ya mashindano wa chama cha mpira miguu wilaya ya Morogoro, MDFA.
Sahihi. Sawa sawa.
Pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa timu ya Maskan Sports Club ambao makao makuu yake yako kata ya Mwembesongo, mtaa Riverside.
Karibu sana mwanamichezo.
Shukrani sana.
Na jina lako limekaa kimkakati sana. Bwana Chuchunge. Kaka huko?
Asante. Asante. Kwa majina naitwa Fatuma Ramadhani, ni mkurugenzi wa Filimbi Organization ambayo inahusika na utoaji elimu ukatili wa kijinsia na migogoro ya ardhi katika jamii yetu.
Ndio. Oh. Karibu sana. Ndio. Okay. Sawa, karibu sana.
Asante.
Mzee wangu hapa.
Asante sana. Naitwa Amani Salum Tumbo, mkazi wa kata ya Tungi, manispaa ya Morogoro mjini, mtaa wa Tubuyu B.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Kijamii ni mkulima wa mboga mboga, manispaa ya Morogoro, pia ndio ni mwenyekiti wao wa kulima mboga mboga.
Okay.
Karibu sana kaka Mantumbo.
Asante sana.
Karibuni sana kaka Chuchunge na Arafati.
Asante.
Shukrani.
Kama nilivyotangulia kusema, mada yetu leo ni wito wa kuchukua hatua kuhamasisha jamii yako, jinsi ya kuwa balozi wa upigaji kura na kuhamasisha wengine kushiriki kupiga kura. Sasa kwa kuanza, tuanze na hili. Ninawezaje kusaidia wengine katika mtaa wangu kujisajili kupiga kura? Nawezaje kusaidia wengine katika mtaa wangu jinsi ya kupiga kura? Nianze na kaka Arafati.
Sahihi. Kwanza kabisa kwa kuwa tayari tushaelewa kwamba tunahitaji kupiga kura.
Ndio.
Kwa hiyo tunahitajika tuingie ndani kwetu kwenye mtaa ama tunapoishi ama kata, kuhamasisha ama kuelimisha faida za uchaguzi, maana ya uchaguzi, faida gani tunapata baada ya uchaguzi na athara gani utapata usipofanya uchaguzi.
Sawa sawa.
Yale mambo ambayo muhimu ambayo yanalenga uchaguzi wetu yanatakiwa yafike kwa jamii kwa kuwaelimisha wajue vitu mbalimbali.
Ndio. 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 Ndio.
Baada ya hapo utaona manufaa yake katika uchaguzi.
Jamii zetu. Nashukuru. Kaka Chuchunge, kwenye hilo unasemaje?
Siko mbali na mjumbe aliyopita.
Ndio.
Kikubwa kwanza kutoa elimu.
Ndio.
Nini maana ya uchaguzi?
Ndio.
Nini maana ya upigaji kura?
Ndio.
Ukishatoa elimu hiyo elekezi, maana faida ya upigaji kura, nadhani jibu litapatikana.
Sawa sawa.
Sababu sisi watu wengi upeo unakuwa tu mdogo sana. Kabla mtu kumhamasisha, kwanza umpe elimu.
Elimu. Okay.
Faida ya upigaji kura ni ipi?
Sawa sawa.
Na kabla hujapata haki, ujue wajibu wako ni nini. Tunaanza kwenye wajibu afu unaenda haki. Timiza wajibu wako wa upigaji kura afu upate haki yako ya msingi.
Manake utimize wajibu wa kupiga kura ukadai haki ya kile ambacho unastahili. Kwenye hilo unasemaje kaka angu Mantumbo?
Kwa kweli nipo sambamba au tupo sambamba na wajumbe waliotangulia. Ili halina shaka linahitajika sana elimu. Na elimu kwanza inaanza nyumbani kwako.
Okay.
Kwa mkeo, kwa watoto zako, kwa jirani yako na kwa wengine. Hii elimu ndio inatupa manufaa ya kuwapata viongozi bora
Kwa maana elimu ya kuwasaidia wengine katika mtaa wetu au katika mtaa wangu, maana inaanzia kwanza nyumbani kwangu.
nyumbani kwako. Naam.
Tuanze kusaidia nyumbani, ili nyumbani pale pakishakaa vizuri kuna sambaa kwenye maeneo mengine.
Naam, naam.
Sawa sawa. Makanisani, shuleni na NGOs, hizi taasisi zisizo za kiserikali zina nafasi gani katika kutoa elimu ya uraia? Tunadhani makanisani kwa maana ya nyumba za ibada, makanisani, misikitini, lakini mashuleni na kwenye hizi taasisi ambazo si za kiserikali.
Tunadhani kwamba zina nafasi gani? Na nyinyi mko kwenye hizo taasisi. Kakaangu hapo kwenye taasisi ya kimichezo, brother pale huko kwenye taasisi ambayo inahusika na masuala ya kijamii, lakini hata kadhalika pia hata wewe kaka Mantumbo kwenye taasisi ambayo inashughulika na ujasiriamali.
Naam.
Kwa maana huku tunatafuta ugali wa kila siku, huku tunapata burudani, na lakini pia michezo siku hizi imekuwa ni ajira. Lakini pia tunapata elimu kutoka kwenye taasisi ambayo sio ya kiserikali ya Filimbi. Sasa hebu mtuambie hizi taasisi zenu, lakini mashuleni, kwenye nyumba za ibada kwa maana makanisani na misikitini, zina nafasi gani katika elimu ya uraia?
Nashukuru mwongoza kipindi ama mwenyekiti wa kipindi.
Ndio.
Taasisi za dini zina dhamana kubwa sana kwenye jambo kubwa la uchaguzi.
Ndio. Ndio.
Sababu nchi yetu ina taasisi kubwa ni mbili za kidini.
Ndio.
Hawa watu wana dhamana kubwa sababu kiongozi bora mara nyingi anapata ibada. Asilimia kubwa inakuwa hivyo.
Mcha Mungu.
Mcha Mungu. Kwa hiyo akiwa kiongozi mcha Mungu, naamini atakuwa anatenda haki kwa wale ambaye anawaongoza.
Maana yake atakuwa na maadili mazuri.
Ana maadili mema sana. Kwa hiyo watu wa misikitini wana dhamana kubwa, watu wa makanisani wana dhamana kubwa sababu wao ni viongozi wa dini. Kuwapa watu maelekezo, kuwapa watu elimu, kuwapa watu ushuhuda, kuwapa watu mwongozo. Uchaguzi ni nini? Maana uchaguzi ni nini?
Sawa sawa.
Maana ya upigaji kura? Faida yake ni nini unapopiga kura? Madhara yake yapi usipopiga kura? Kwa hiyo viongozi wa dini wana nafasi kubwa katika jambo hili la uchaguzi.
Manake huku kwenye sehemu za ibada, kwa maana kwa viongozi wa dini tunaamini tuna elimu ya uraia inapatikana
bila shida.
Kwenye Angels, kakaangu Arafati.
Mimi nadhani kwenye Angels tunazidi kupambana, kwa mfano kutumia njia mbalimbali kuzunguruka katika vijiwe, katika mitaa, katika kata, kwenda kutoa neno au kuhamasisha sehemu mbalimbali umuhimu wa uchaguzi.
Kwa maana mnatoa elimu ya uraia.
Namaanisha kwamba tunatoa elimu ya uraia na tunazidi kutoa elimu ya uraia ili watu waweze kuibeba jukumu zima.
Na nafasi hiyo mnapata nyinyi kama Angels, mnapata nafasi hiyo ya kutoa hiyo elimu ya uraia?
Na nafasi ipo kwa sababu kila NGO inakuwa inaomba katika halmashauri ama mkoani kwamba tunahitaji kutoa elimu ya kupiga kura. Kwa hiyo kama kibali chako kikipokelewa na ukajibiwa kwamba umeruhusiwa, basi utakuwa rasmi kufanya hilo zoezi katika mkoa husika au wilaya husika.
Sawa sawa. Kaka yangu wa Mantumbo, wewe inawezekana ni mwenyeji zaidi kuwepo hapa duniani pengine kuliko sisi hapa.
Naam. Sawa sawa.
Unaweza ukatusaidia katika mashule.
Naam.
Nadhani zamani pengine mlikuwa nalo hilo jambo. Unadhani saa hizi kweli wanatoa hizi elimu za uraia au inapatikana elimu ya uraia mashuleni?
Kwa kweli kwa hali tuliokuwa nayo kwa sasa, tunashukuru walimu nao wanatoa elimu hiyo kwa wanafunzi, na baadhi ya watu wa taasisi mbalimbali wanakuja kutoa elimu ya upigaji kura na elimu ya uraia wanaipata vizuri tu.
Ndio. Na elimu ya uraia. Kwa maana watu wanapata elimu ya uraia. Sawa sawa.
Naam.
Tuanze na kakangu Chuchunge hapa.
Naam.
Una ujumbe gani kwa mtu ambaye hana uhakika kuhusu kupiga kura? Unamwambia nini? Leo hapa saizi nataka umpe ujumbe, unampa ujumbe gani? Hana uhakika na kupiga kura.
Kwanza la kwanza, sababu kupiga kura inapigwa ni mwezi Oktoba, mwishoni mwa mwezi Oktoba. Nadhani tarehe 28 ama 29.
29.
Bado tuna muda mrefu sana. Na lazima kwanza narudia tena. Huyu mtu wengi sababu sio wapigaji kura. Lazima umpe elimu ya kina na ya kutosha. Faida yake nini akienda kupiga kura? Na athari zake ni zini ambazo asipoenda kupiga kura. Kwa maana narudia tena kauli yangu ya kwanza, utimiza kwanza wajibu wako wa msingi. Kisha udai haki yako ya msingi.
Sawa.
Wajibu hujatimiza, leo haki utaenda kuidai wapi?
Uwezekano.
Kwa kama huyu mtu tumpe elimu ya kutosha, faida ya kutosha. Nini faida ya upigaji kura?
Sawa.
So maana Kwa nchi yetu mtu kuanzia miaka 18 kwenda juu, huyo mtu amekomaa kiakili. Anastahili, Amepevuka.
Amepevuka.
Anastahili kupiga kura. Umeona? Kwa hiyo watu lazima wape kwanza elimu, kwa sababu kuna mtu mwingine pasipo kumpa elimu swala la upigaji kura ni jambo la kawaida. Kumbe ni jambo moja ni la msingi sana.
Kwa hiyo ujumbe wako kwake kwanza awe na cha kwanza kabisa atimize wajibu.
Wajibu.
Ajue kwamba hawezi kudai haki kama hajatimiza wajibu.
Huwezi.
Sawa, asante. Kaka Amantumbo, wewe una ujumbe gani kwa mtu ambaye hana uhakika wa upigaji kura?
Kwanza wale waliopata elimu au sisi tuliokuwa na elimu ya upigaji wa kura, inatakiwa tuisambaze hii elimu kwao ili wajue kabisa kwamba wao ni mchango wao mkubwa sana wa kuelekea katika uchaguzi.
Sawa sawa.
Na katika uchaguzi ni mfumo mzima wa maisha. Kwa hiyo hilo wakilielewa kwamba wakienda kupiga kura wakimchagua kiongozi ambao wanamtaka, basi ina maana kwamba mahitaji yetu ya kimsingi tutafanikishwa.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ujumbe wako kwake lazima ajue umuhimu wa kura yake ndio maendeleo yake.
Naam.
Ili jamii yetu ifanikiwe ipate maendeleo lazima yeye akapige kura.
Akapige kura.
Aone umuhimu huo wa kupiga kura.
Naam.
Sawa sawa. Arafat, tunamalizaje?
Mimi naweza nikasema kwamba yule ambaye anaona mpaka leo bado haoni umuhimu wa kupiga kura, basi mimi ni mshawishi au nimwambie kwamba unayo nafasi ya kupiga kura.
Ndio.
Na huu ni muda wetu, mimi na wewe kwenda kujiandaa kwa ajili ya kumchagua kiongozi ijali, kiongozi ambaye anaweza akaiongoza nchi yetu.
Ndio. Ndio.
Kiongozi ambaye anaweza akaongoza jimbo au wilaya yako, kiongozi ambaye anaweza akaiongoza kata ambayo unaishi. Basi twende tukamteue ama kumchagua kwa kura ambayo unaweza ukapiga ya ndio ili kujenga taifa lako.
Maana yake ujumbe wako kwake, ili tujenge taifa letu lazima tuwe tukapige kura. Ili kutaka maendeleo yetu lazima tukapige kura. Kwa hiyo ujumbe wako kwake yeye akapige kura ili tulijenge taifa letu.
Ndio.
Asante sana. Leo ulikuwa nami pia ndugu yako Abdurazaki Maduga, sauti yako nguvu yako, kuelewa umuhimu wa kupiga kura. Mimi niwashukuruni sana sana sana.
Asante sana.
Mungu awabariki mpaka nyakati nyingine tutakapokutana tena. Asanteni sana.
Mwenyezi Mungu atie afya njema.